Nimerudi tena kwa jina la Yesu Kristo, namshukuru Mungu. Naomba nikueleze jinsi mwanadamu anachukuliwa msukule na jinsi unaweza tambua dalili kama hiyo na ujiokoe, kwa maana watu wengi wamekufa tukasema Mungu amewachukua, ila hawajachukuliwa na Mungu. Wengi wao wako hapa duniani hapa hapa, ni umbwa tulizika na vitu kadha wa kadha. Nataka nikwambie shetani ni mwizi, muuaji na ni mharibifu. Ndio nikwambie mambo kama haya, lazima niwe nimetafuta Mungu kwa bidii. Kwa shetani hawezi penda siri zake zikifunguliwa. Maandiko inasema hivi, kwa kama kuna siri ya wachawi, kuna kitu kinaitwa mazinga la umbwe. Ni siri ya wachawi, mjinga afumbwe, mwerevu apone. Yaani mwerevu afaidike. Mjinga ni nani? Ule mwanadamu ambaye hana Kristo, hana Mungu. So wachawi wanaona yeye ni so wanamfumba, alafu mwerevu anafaidika ambaye ni mcha. Na wewe ndio ukuwe mwerevu, mtafute Mungu kwa bidii. Shetani ni takataka haizi kusumbua kama unatafuta Mungu kwa bidii. Ila tunaamini Mungu atakuwa pamoja na wewe. So njia ya mwanadamu kuchukuliwa msukule. Njia ya mwanadamu kuchukuliwa msukule. Njia ya kwanza kwa haraka haraka ni magonjwa. Magonjwa isiyopona. Magonjwa, mtu anaweza tupiwa magonjwa ambaye ni ya muda mrefu. Muda mrefu. Muda mrefu. Magonjwa. Unapata mtu ametupiwa magonjwa. Mkienda mkimwangalia kwa kitanda, sura imeanza kubadilika na ako hai. Narudia, sura imeanza kubadilika na huyu mtu yuko hai. Huyu ni mtu mnayemjua, ila ameanza kugonjeka, anakutupiwa magonjwa, alafu anapoanza sura inaanza kubadilika. Mnaenda mnaangalia mnashangaa ni nani huyu? Huyo mtu akuangi hapo, huyo mtu alichukuliwa kitambo, ni kivuli ambacho iko tu hapo. Dalili ya kwanza ni hiyo. Dalili ya pili ni ajali. Unaona hizi ajali zinazofanyika kwa barabara, hizi ajali hizi. Unasikianga madevil worshipper wamekunywa damu, nini? Kinachofanyika ni hiki. Au watu wanatengenezewa mauti wote kwa madhabahu tofauti tofauti, kwa sababu wachawi wanakuanga na ibada zao. So siku moja hivi wote wamekutanishwa kwa gari moja. Alafu kinachofanyika ni hiki. Tengi la damu, nyinyi wao watu wote watapigwa chini, wanaangua chini, ni magogo imeangushwa chini na tengi la damu. Kwa sura, kwa sababu wanadamu hawana macho. Maandiko inasema hivi, ukisoma maandiko vizuri kwamba Isaya inasema hivi, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. So wakati ajali zimefanyika, unapata watu wamekufa watu kama 20, alafu wanaponea 4. Wanafanyanga hivyo ili kwa macho ya kawaida tuone ilikuwa ajali, lakini si ajali. Watu wameanguka, wakachukuliwa, wakaenda, alafu nyinyi mkabaki na magogo. Hiyo ni vivuli vimewekwa hapo na matengi za damu, watu wamechukuliwa. Na ile nyingine, mtu ambaye anaanza kugonjeka asubuhi tu anasema kichwa, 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 kichwa. Mkifika hiyo hospitali jioni hayuko. Huyo ni mtu ambaye amechukuliwa msukule. Na hii process ya siku moja, hiyo sikwambii, lakini muda. Mtu wa pili, mtu ambaye anaenda choo, ameenda choo asubuhi anakufia kwa choo. Kuna siri kubwa sana ndani ya choo. Siwezi kuambia leo, ila hiyo ni mambo private, lakini kuna siri kubwa sana ndani ya choo. Watu wengi wanasikia, lakini Mkristo dhabiti anayempenda Mungu hawezi kufia ndani ya choo. Na hata kama ajali itafanyika, unless amekuwa amemaliza kazi yake na Mungu ameamua aende kwa njia kama hiyo. Kama si hivyo, ajali ikifanyika Mkristo akiwa kwa gari, Mkristo dhabiti huwa anapona, hawezi malizika. So hiyo ndio dalili ya mtu kuchukuliwa msukule. Dalili nyingine ni mtu kukosa amani. Tunaona mtu ameanza tu vurugu. Vurugu anachukua na vurugu, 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 vurugu. Alafu anapigana na mmoja anakata mwingine, mwingine anaku. Hata unapata mume na mke wameanza vita ndogo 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 ndogo. Unapata mume amechukua panga na kata. Si hao wenye anakatakata hao si watoto, hizo ni magogo, watoto walichukuliwa kitambo. Shetani ni mwizi, muuaji, mharibifu. Ila Yesu mwana wa Mungu amedhihirishwa kuzivunja kazi zote za shetani. Yesu mwana wa Mungu amedhihirishwa kuzivunja kazi zote za shetani. Sasa mtu ambaye ako na kifafa, ni mtu ambaye nafsi yake imeisha naswa, imeibiwa na ako kwenye vifungo.
Ukiuliza mtu wa kifafa akianguka chini kumuuliza unaona nini, anakuambia mimi hata sikumbuki, sioni chochote. Na sioni chochote na lakini nakumbuka nilikuwa tu mahali. Hajui ni mahali gani. Ukiona dalili ya vifafa kwenu, jua ni mtu dalili ya kuchukuliwa msukule. So ndio ujiokoe. Ndio hili nitakwambia, ndio ujiokoe. Mtafute Mungu kwa bidii. Acha dhambi. Acha dhambi. Dhambi ni mlango mkubwa unaofungua mateso ya shetani. Acha dhambi. Cha pili, tafuta Mungu mwenyewe. Tafadhali jifundishe kutafuta Mungu mwenyewe. Kuna imani ambayo ni imani ambatanishi. Maana ni hii, ama imani ya kushikiwa na mtu. Whereby wewe hawezi omba, hawezi soma Biblia, hawezi fanya chochote, lakini ile kanisa ambayo unashiriki ndani lina nguvu. So wewe imani ya mchungaji wako ndio inayokutetea. Siku moja ataondoka, ama hatari itakupata wakati kwa nyumba yako usiku hayuko, uko peke yako. Maana dalili ya njia ya pili, jifundishe kutafuta Mungu kwa bidii. Njia ya tatu, usiruhusu amani ya moyo wako ikapotea. Takuishi hata kama utapitia shida gani, waacha watu waongee. Hata kama utapoteza mali, usiruhusu amani ya moyo wako inapopotea, umefungua mlango mkubwa wa shetani kukutesa. Yesu akamwambia, let peace be with you. Usiruhusu shetani akunyang'anye amani ya moyo wako. Jipende ndio uishi maisha marefu. Maana mzungu akasema ukicheka, ukismile unajiongezea miaka 10. Kuna kitu anaeleza hapo. Kuna kitu anaeleza hapo. Wakati mwanadamu ana amani, kwa mawazo yake inakuanga sawa na shetani hawezi tawala hiyo wakati. Mungu ndiye atakayetawala. Na hata uamuzi ambao mwanadamu atafanya masaa hayo itakuwa uamuzi wa busara. Hiyo ni dalili ya mtu kuchukua mzigo na njia ya kujiokoa. Kwa leo tutafika hapo. Nitakuwa naendelea kwa kipindi kinachofuata kuhusu hiyo ni kipindi kinachofuata, dalili ya 8 ya mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza. Dalili ya 8 ya mtu ambaye amefungwa na nguvu za giza nitaeleza kwa kipindi kinachofuata. Nitaendeleza kutoka hapo, ambaye ni upinzani mkubwa wa kimaisha. Yaani mtu mvivu kwa maendeleo yake mwenyewe, pia wa kushusha wengine, anayejiona mwenye haki kuliko kila mtu. Nitakuwa nakueleza. Kwa nini kuna watu ambao ni wavivu, alafu kwa mambo yake mwenyewe kitu ambacho kingemsaidia haezi fanya. Anaambia utafute, amepewa kazi ama amepewa kitu ambaye kitu kitunze kitakusaidia, hawezi. Alafu mtu kama huyo anajiona ana haki kabisa, hawezi pata ushauri wa mtu mwingine. Cha pili ni mtu ambaye anapenda kuvunja wengine moyo. Huyo ni mtu siku pe, huyo ni mtu ambaye amenazwa na nguvu za kuzimu na shetani anamtumia kwa njia hiyo kuangusha wengine. So nitakuwa nakueleza kuanzia hapa kipindi kinachofuata, naye Mungu atakubariki. So aje niombe wale ambao hawajaokoka, mimi nitakuombea sala ya toba, kwa maana hautakuwa salama bila Yesu. Ni ngumu. Na Yesu kuingia lazima uwe umeokoka na ukuwe umekiri sala ya toba. Wewe unayetazama sema, Bwana Yesu, naja kwako masaa haya, mimi ni mwenye dhambi, nimepungukiwa na utukufu wako, na hiyo imefanya shetani ananisakama. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu na uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo nakupa maisha yangu na ninamkataa shetani na nitakutumikia Bwana kuanzia leo na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Baba, asante kwa yote anayenitazama. Naomba ukatie nguvu na wape kibali. Kwa hizi dalili ambazo nimesema Bwana, kama kuna mmoja yoyote ambaye kuna dalili hata mmoja juu ya maisha yake, Baba, naomba ukamsaidie, umuokoe na umtetee, na umpe nguvu ya kusimama. Kwa Bwana unaweza, unatosha. Uhimidiwe na upewe sifa kwa unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Namba zetu ziko kwa hiyo screen. Ujumbe huu unapouona, pea mtu mwingine, mtumie. Fuatie WhatsApp, fuatie Facebook. Ambia mtu aingie kwa hiyo channel inaitwa JLC TV. JLC TV, ingia pale, kuna vitu mingi tumefundisha pale, naye Mungu atakubariki. Mimi naitwa Gilbert, nimeokoka. Yesu ni Bwana, anampenda Mungu sana. Anaombanga nisaidie nisimame siku zote. Bwana awe pamoja nawe na akulinde na akutetee. Tukutane tena wakati mwingine.
Kwa majaliwa ya Mungu. Shalom, shalom and God bless you. Amen.